Tegemea zoezi hili litaanza mapema kwa mujibu wa katiba, sheria za uchaguzi ambavyo inafahamika uchaguzi huanza mapema saa 12, saa 1 vituoni watu waanze kupiga kura. Lakini wakati tunaelekea kesho, kuna mambo yamejitokeza na tuna kila sababu ya kueleza umma na Watanzania kwa ujumla. Tumekwenda tumefanya kampeni zetu kistaarabu sana. Tumefanya kampeni ya kuwafikia wana Monduli kwa asilimia 99 na wametupokea. Tunawashukuru sana wana wa Monduli kipekee kwa namna ambavyo wameweza kukubali na kuona mgombea wetu ana kila sifa ya kuwa mwakilishi wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwatumikia, lakini pia kuwatetea na kwenda kusimamia yale yanayopaswa kufanywa na wawakilishi wao. Jambo la kwanza nataka dunia na Tanzania ifahamu katika uchaguzi huu, na kama ambavyo wakati wote tumekuwa tukieleza, na hususan katika kipindi hiki cha awamu ya 5 ya serikali hii ya CCM, kwamba CCM si chama cha siasa tena, na CCM imeamua kujivalisha koti la dola. Kwa tunaposhiriki uchaguzi, tunapofanya siasa, tunashindana na serikali na sio chama cha siasa kama sisi tulipo vyama vya siasa. Katika kampeni zetu tumekutana, moja, tumekutana na mawaziri wengi sana, wamekuja kufanya kampeni, sio shida, lakini wamekuja na wamekiuka maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani ya mwaka 2015, kanuni sehemu ya 3.3 A, B na C. Tumekuwa na idadi kubwa ya mawaziri walikuwepo hapa, lakini tuna barua mbili ambazo kama chama baada ya kujiridhisha na kupata uhakika kwamba wamekiuka kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, na tukaenda beyond kuandika barua kwa Tume ya Maadili ya Uchaguzi katika jimbo la Monduli na nakala Tume ya Maadili ya Taifa kuweza kueleza masikitiko yetu, lakini pia kueleza namna ambavyo kanuni hizi zimeweza kukiukwa kwa Waziri Lukuvi kuja kufanya shughuli za kiserikali kwa mujibu wa kanuni ambayo nimeitaja sehemu ya 3.3 A, A, B na C inaeleza kwamba yasiyopaswa kufanywa na watendaji wa serikali wakati wa kampeni. Lukuvi amekuja kuanza kuahidi kuna matatizo ya migogoro ya ardhi, na kama wataichagua CCM na mgombea wake wataweza kuhakikisha wanatatua migogoro iliyopo, kwamba wanawahadaa ama wanawashawishi wananchi waweze kumchagua mgombea wao ili migogoro iliyopo ya ardhi katika maeneo mbalimbali amekwenda Lepruko, amekwenda Sepeko, amekwenda maeneo mengi sana, Mfereji, ameweza kwenda kuwashawishi wananchi kwamba baada ya muda fulani atarudi kuja kutekeleza kile ambacho anaamini ni kutatua mgogoro, wakati ni kipindi cha uchaguzi na kanuni za uchaguzi 2015 zimekataza. Isitoshe pia akawepo pia naibu waziri wa maji Aweso, ambaye na yeye alihutubia mkutano katika uchaguzi huu huu wa hapa Monduli, na yeye akaja kanadi akasema serikali italeta 1.2 bilioni kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Monduli, na kama wananchi wa Monduli watamchagua Kalanga au iweze kuwa rahisi kwenda kusimamia utekelezaji wa fedha hizo. Ni ukiukaji wa maadili ya uchaguzi wa rais, bunge ya mwaka 2015. Na hili pia ni moja ya jambo ambalo kanuni hii imekataza yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali. Na sio hayo, alikuwepo Ole Nasha pia naibu waziri. Tatizo sio mawaziri kuja kufanya kampeni, lakini kutumia ziara za Kwamba ikitolewa fedha hiyo, kama fedha hiyo serikali itatoa, na tunaomba wananchi wamchague Kalanga ili aweze kuja kusimamia fedha hizo na kutekeleza huo mradi mkubwa wa maji. Hii ni rushwa na hili ni tatizo, kwa maana ukiukwaji wa sheria na kanuni za uchaguzi ambazo zimepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali hii iko wapi? Imekufa, chama kimekufa. Ndio maana sasa mashine za kiserikali ndio zinazotumika kuja kufanya kampeni kuwahadaa wananchi, badala ya wanasiasa kufanya siasa na tuaminiwe, ili tuweze kuwa na uhakika na kile ambacho tunawaahidi wananchi na wananchi waweze kutuchagua. Ambao ni 3.3 inasema hivi. Nisome tu. Hiki ni kitabu cha maadili ya uchaguzi, rais wa bunge na madiwani ya 2015. 3.3 yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali. A, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasichanganye ziara za kikazi na shughuli za kiuchaguzi, na wasitumie vyombo au watendaji wa serikali katika shughuli za uchaguzi kwa manufaa yao. Na hiki ndicho kinachofanyika. Cha pili, kuanzia kipindi cha kampeni za uchaguzi mpaka kutangazwa kwa matokeo, mawaziri, watendaji na mamlaka zingine za kiserikali hazitakiwi. Roman 1, moja, kutangaza katika vyombo vya habari au kwa namna yoyote misaada au ahadi ya aina yoyote ile. Na hiki kimefanyika na Lukuvi, na hiki kimefanyika na Aweso, na hiki kimefanyika na Olonasha.